Msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, masafa ya 104.9. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo tarehe 28 mwezi wa 4, wazo letu unapokuwepo na lako linakuwepo. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 24. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, akuwa pamoja nao alipokuja Yesu. Neno la Bwana. Ndugu msikilizaji, wazo letu unapokuwepo na lako linakuwepo, asiyekuwepo na lake alipo. Kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa apendi kuhudhuria adhimisho la misa, akuonekana kwenye mikutano ya jumuiya ndogo ndogo. Siku moja padri aliamua kumtembelea nyumbani kwake. Alimkuta akiota moto nje ya nyumba. Padri alikaa karibu naye akamuuliza kwa nini ajiungi na Wakristo wenzake kwenye ibada mbalimbali na kwenye mikutano. Mwanaume huyo alijibu kuwa wanamletea habari na anafuatilia maadhimisho kwenye redio. Wakati wanaongea, padri alitoa kaa la moto akaliweka pembeni. Kaa hilo baada ya muda lilipoa. Akamuuliza huyo baba, kwa nini kaa hili limepoa? Babu alimshangaa padri akasema kuwa si umelitoa kwenye makaa yenye moto? Naye alimwambia kuwa moto wa imani utapoa ukijitenga na wanajumuiya na Wakristo wenzako. Moto wa imani wa Mtume Tomaso ulipoa alipojitenga na mitume wenzake. Bwana wetu Yesu Kristu alipowatokea mitume na wafuasi wake, yeye akuwepo pamoja nao. Kuwepo ni huruma. Tomaso aitwaye Pacha akuwepo Yesu alipowatokea mitume. Kuwepo ni tendo la huruma kwa mtu na nafsi yake. Tomaso alikosa baraka ya amani kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristu kwa kutokuwepo kwake. Kuwepo ni tendo la huruma kwa wengine. Tunapokombolewa kutoka katika hofu zetu, uwepo wetu moja kwa moja unawakomboa wengine. Tomaso alikuwa na mashaka. Imani inapopungua, mashaka yanaongezeka, na imani inapoongezeka, mashaka yanapungua. Yesu alimuelimisha. Kuelimisha ni tendo la huruma. Aliamini na kuabudu akisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Tomaso ambaye ni pacha alitaka kuachanisha mambo ambayo ni mapacha. Umungu wa Bwana wetu Yesu Kristu na ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristu ni mapacha. Alikuwa na mashaka na umungu wake, akuamini kama amefufuka. Lakini alipogundua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, baada ya kufanya utafiti na kuweka vidole kwenye makovu yaliyokuwa kwenye mikono na kuweka mkono kwenye ubavu, akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Akaunganisha tena umungu wa Yesu Kristo na ubinadamu wa Yesu Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu. Aliamini katika ubinadamu na umungu wa Yesu Kristo. Ni kama muitasari wanasadiki, Bwana wangu na Mungu wangu. Ninasadiki ndogo katika Injili ya Yohana. Ndugu msikilizaji, wazo letu lilikuwa unapokuwepo na lako linakuwepo. Tutafakari na kujiuliza, kwa nini kuwepo ni tendo la huruma? Ni matendo yapi ya huruma tunayaona katika Injili ya leo? Hadithi ya mwanaume aliyekuwa anaota moto inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie kila mara tuwepo kwa ajili ya wengine. Utusaidie tuwepo kwa ajili yetu, na hili liwe jambo la huruma. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro. Tukutane siku nyingine. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.